Yes, uhali gani mtazamaji, nipo hapa na Mr. Data Ramadhani Mbwaduke ambaye bwana hapa tutaenda kuzungumza data ambazo zinahusu mchezo Monastir dhidi ya Young Africans katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Nataka nijue hapa kwa Ramadhani Mbwaduke, Monastir ni timu aina gani na Young Africans wafanye nini ili wawe faraja kwa Watanzania na Afrika Mashariki ambao wanakwenda kuwakilisha. Nataka kujua Ramadhani Mbwaduke, hawa Monastir ni timu aina gani Tunisia, lakini pia Afrika nzima wana historia gani? Watakwendeje Young Africans ili wapate alama tatu ama moja ambazo zitakuwa faraja kwa Tanzania?
Kwa historia US Monastir wenyewe wanaita Union Sportivo Monastirienne, Kifaransa hicho, naogopa kuitamka sana, kwa kifupi yenyewe ita Monastir. Ya kihistoria kwenye performance za viwango vya CAF hawatishiki hivyo, lakini kwa viwango vya hivi karibuni wako juu, na ndio maana wanawakilisha nchi ya Tunisia katika michuano hii, kwa sababu kumbuka Tunisia ni nambari 5 kwa ubora barani Afrika, ligi yao, si ndio? Sasa wao ni miongoni mwa wanaowakilisha Tunisia, maana yake sio timu ndogo. Wao ni namba 5 kwa ubora barani Afrika pa kuchezea kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hapa tunapozungumza kwenye ligi yao, unajua imegawanyika makundi mawili. Utaratibu wao wana kundi A, wana kundi B. Kundi A lina timu 8, kundi B lina timu 8. Huwa wanachukua top 3, wanatengeneza tena ligi ndogo. Mwisho wake inamzaa bingwa wa nchi. Si ndio? Hata kwenye timu zinazoshuka daraja utaratibu ni kama huo. Sasa wao katika kundi B ndo walipo. Hapa tunapozungumza wanaongoza kundi B. Wamecheza mechi 14, ligi ile imechezwa mechi 14 14. Lakini katika mechi 14 wana pointi 29. Wamefunga mabao 17, wameruhusu mabao 5. Sasa ukizungumza pointi 29, hapo ndo naendelea kukukela tu 29, lazima tuseme viwango vya ufanisi vikoje. 29 katika pointi 42. Watakiwa wawe na pointi 42. Si mechi 14, 14 mara 3 unatakiwa upate 42. Wao wana pointi 29. Maana yake hapo unachukua 29 chini ya 42 mara 100. Utapata asilimia 69.04. Hicho ndo kiwango cha ufanisi cha Monastir kwenye makaratasi. Lakini yale mabao wamefunga 17, wameruhusu 5. Si ndio? Mechi kabla mechi iliyopita walikuwa wamefungwa. Lakini mechi iliyopita wameshinda. Wameshinda 2-0. Wamefunga timu inaitwa AS Rahiche. Sawa. Kwa hiyo wapo kwenye rhythm ya kushinda shinda. Sawa. Lakini kwa kuzama zaidi kabla sijarudi kwenye Yanga ili wafanye nini? Mtaji wao ni pamoja na kocha Darko Novic. Yeye mifumo yake huwa ni 4-3-3. Mtu ukishaona tu anakuambia 4-3-3. Kama unafuatilia football, maana yake huyu anafanya high pressing. Ule utatu wake ule wa mbele, maana kuna tatu ya, yani viungo walinzi watatu, viungo watatu, safu ya ushambuliaji watatu. Anaanza kukaba huko kwa juu. Na style yake ya kushambulia inapitia zaidi pembeni. Yaani mtu akishakwambia 4-3-3 kimpangilio. Na ni kwa kasi. Na pia ni possession style of play. Uje kuna style za kucheza. Kuna direct style of play, kuna possession style of play. Zote hizo ni style. Sio mifumo. Mifumo inaangalia idadi ya wachezaji unavyowapanga katika ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Sasa kocha Darko Novic ni wa hivyo. Lakini ukiwafuatilia zaidi unagundua kitu ambacho Yanga wakikizingatia kinaweza kuwasaidia. Nimekwambia wafunga mabao mangapi? 17. Katika haya mabao 17, mabao 14 wanayafunga dakika 15 za kwanza na dakika 15 za mwisho. Unajua katika makocha wanapenda kuvigawa vipindi 6. 15 15 15 15 15 15 upate 90. Sasa zile dakika 15 za mwanzo matarajio yao, na wanatumia hiyo fursa mara nyingi wachezaji wanakuwa kama bado hawajachanganya fulani hivi, kama mechi haijaanza hivi, kama vile hawajaanza kutimiza mpango kazi wa mwalimu from first minute. Sasa wao zile dakika 15 za mwanzo, wakati nyinyi kifikra bado kama mazingira ya mechi hayajachanganya, wanakukalisha. Yaani wanafunga, nimetumia maneno yako, wanakukalisha. Wanafunga. Kwa hiyo katika mabao 17 waliofunga, 14 wameyafunga katika mazingira kama haya, ambayo ni asilimia 82 ya mabao yote walionayo mpaka sasa kwenye ligi yao wamefunga kwa mtindo huu. Mfano hiyo mechi walioshinda 2-0 kama siku mbili zilizopita. Bao moja hapo limefungwa na Mhirsi Idrisa dakika ya 10. Umeshaona eh? Kwa hiyo kuonyesha kwamba ndio lingine ilifungwa na Besam dakika 60. Kuna mtu anaitwa Besam Dele alifunga dakika 60. Kwa hiyo sijalijumlisha kwa sababu nilitumia dakika 15 za mwanzo. Ile pale iko net dakika 60. Umeshaona? Kwa hiyo hiyo ni sifa moja hapo. Lakini pia wana watu wao wanawategemea zaidi katika kufunga. Ni vizuri nao kuwa noti. Kuna mtu anaitwa Omar Yusuf. Huyu ni raia wa Niger.
Ana urefu wa futi 6 inchi 3. Amepanda. Kwa kina Dickson Job ajipange. Kina Bangala. Uzito kilo 80. Sawa? Ana miaka 29. Huyu jamaa ana mabao 5 tayari. Katika mabao 5, 4 anafunga katika hizi dakika nilizozisema. Ushaona? Huyo wa kwanza. Wana mtu mwingine anaitwa Mohamed Amin Bouzani. Yeye ana mabao 3. Ni kiungo mshambuliaji lakini ni left footer, anatokea zaidi nani? Pembeni. Ni left footer ambaye akitokea kushoto anakuwa kama orthodox winger. Yaani unajua ukitokea upande ambao mguu wako wenye nguvu ndio unatokea huko huko. Matarajio wewe lengo namba 1 ukienda na mpira sio kufunga, uwalishe wengine. Umimine maji, umwage maji au utoe tu pasi. Lakini wakati mwingine anahama, huwa anaenda kushoto kulia kama wiper kwenye kioo cha gari. Akiwa upande wa kulia manake anakuwa ni inverted winger ambaye anaweza akamfinya mtu kule alafu akacurve mpira, akapiga mpira mkunjo kufunga. Huyu ana mabao 3. That means Yanga wanaweza katika kujipanga kwao wakawaangalia vizuri hawa, watakuwa wamepunguza mabao kwa kiasi cha 60% plus. Huyu Bozani ana namba 24 mgongoni. Waangalie vizuri, inaweza kuwasaidia. Lakini turudi kwa Yanga. Yanga mazuri yao hayo yanaweza kuwa changamoto kwao. Wana advantages zifuatazo. Moja, wanakwenda kucheza katika uwanja wa Radis. Maki wale wameamuriwa kucheza uwanja ule. Wameamua sijui wenyewe, lakini kwa maelekezo ya CAF, kwa sababu ina maana uwanja waliotaka kutumia haujakidhi vigezo vya CAF. Kwa hiyo wanaenda kucheza kwenye uwanja ambao ndio ule ule ambao Yanga waliutumia kuwafunga Club Africain bao 1-0 lililofungwa na Aziz Ki. Maana yake huo uwanja kwa Yanga sio mgeni, wametoka kucheza juzi juzi tu hapa. Si ndo wameshinda hiyo, ndo maana wameenda tena kwenye hii hatua ya makundi. Kwa hiyo wanaujua, wanajua mpira ukitaka utambalize unapigaje, kwa sababu wametoka kucheza. Kwa hiyo ni advantage kwa Yanga, sio? Pili, wana kocha Nasreddine Nabi, wenyewe wananchi wanamuita professor. Mpaka dakika hii kwenye ligi mechi 58 tangu, yani tuseme tu anyway, kwenye msimu huu katika mechi 22 wameshinda mechi 19, sare 2, wamefungwa 1, performance ya 89%, excellent. Kwa hiyo wana haki ya kumpa majina mazuri mazuri wanayoyataka. Sasa sijui kama kitaaluma au vipekee muita Professor Nabi. Yeye naye ni mtaji kwa sababu ni kijana wa kule. Nasema kijana kwa maana uzalendo, sio umri wa Nabi. Nabi mtu mzima Ni mtoto kindakindaki wa Tunisia. Anawajua vizuri. Kama kuna issue zozote za nje ya uwanja, Nabi mtoto wa Tunis anawajua vizuri. Kwa hiyo atajua huyu naye ni mtaji, kwa sababu na Yanga walivyokuwa smart, wajanja sana. Wamemtanguliza siku kadhaa kabla wao kwenda. Ashatangulia kule. Katangulia kule, kashuhudia mechi 2 live za ile timu Monastir. Yaani anawajua ni kwao, lakini haitoshi. Kenda kuangalia wanachezaji. Mechi wanafungwa, kashuhudia. Walifungwa nadhani ilikuwa 1-0 mechi kabla ya mechi iliyopita. Iliyopita wameshinda 2-0, yuko uwanjani kashuhudia. Faida ya kwamba kocha akienda kushuhudia mechi, sisi au mara nyingi kwenye TV concentration inakuwa kwenye mpira ulipo, sio? Sasa makocha, nikupe siri Bwana James, Nikupe siri. Makocha utazamaji wao wa mechi wanaangalia kwa jicho la kitaalamu zaidi kuliko wenzangu na sisi tunavyoangalia mechi. Sisi macho yetu yanabebwa na mpira pa pa, si ndio? Majority. Lakini makocha na wataalamu wote wakiangalia mechi kwa maana ya kuanalyze, kufanya upembuzi yakinifu, ni kwamba wanaangalia zaidi ya maeneo ambayo yana mpira, kwa sababu mpira uwanjani katika hali ya kawaida ni dakika ngapi? 90. Wachezaji uwanjani wako ngapi? 22. Kila upande, ina maana wachezaji 11 11. Katika mgawanyo ulio sawa, kila mchezaji anakuwa na dakika ngapi? 4. 4 mara 22 ni 88. Zile dakika 2 nyingine assumption. Mpira umeenda nje, umenini, umefanyaje, umefanyaje, si ndio? Kwa hiyo kumbe mchezaji katika dakika 90 kuwa na mpira ni dakika ngapi? 4. Dakika 86 hana mpira mchezaji kwa wastani. Maana kuna uwezekano mtu akawa na mpira mara nyingi zaidi au pungufu hizo dakika 4. Tunazungumzia wastani. Sasa hizi dakika 86 hizi makocha hizi ndo wako busy kweli hizi kujua mchezaji anafanya nini katika hizi dakika 86. Si mshanielewa? Hizi tunaita off ball movement. Kwa hiyo hapa tukiassume tu kwamba kila mmoja kwa ubora wake kwenye ligi yake, Yanga wako vizuri zaidi. Kingine, Yanga Kuna kitu kinaitwa fear factor kitakuwepo kwa US Monastir kiasi kwamba wapange plan B, kwa sababu wameshuhudia wenzao Club Africain sio tu wakifungwa 1-0 kwenye uwanja ule. Wamefungwaje? Yanga walipiga mwingi mno. Mipira inakwenda kulia, kushoto, nyuma, mbele. Dakika 90 Yanga wanacheza vizuri kuliko hata walivyocheza kwa Mkapa. Possession almost 70%. Karibu 70% Yanga wanaumiliki ule mpira. Kiasi kwamba hata ule ushindi wa 1-0 hauakisi uhalisia wa kiwango cha juu kilichoonyeshwa na Yanga. Lakini ilionekana. Kwa nini? Ambacho US Monastir chini ya kocha Darko Novic wakikistukia watatafuta mpango B. Yanga wana kawaida moja. Mpaka sasa hivi wakiwa chini ya kocha Nabi ambaye ana msimu wa tatu, Yanga inacheza kitimu zaidi. Wakianza tu mechi pale inapigwa filimbi pap, Yanga wanakuwa wengi kuliko wapinzani. Unaweza kaniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Ni kwamba siku zote mifumo hii, wewe utakumbuka mifumo yetu tunavyohesabu, utasikia 4 4 2, wachezaji wangapi hao?
Wachezaji
10. Si 4 4 2?
ndio.
Inaweza kuwa flat, inaweza kuwa diamond. 4 3 3 10. 4 2 3 1 10. 3 5 2, 3 5 2, yeah. 3 5 2 10. Na nyingine utazitaja zote zinahesabu wachezaji wangapi? 10. Yanga wanafanya kama wanavyofanya Man City katika arrangement za wachezaji wao, kama wanavyofanya Barcelona na timu nyingine ambazo zinategemea zaidi makipa wao kuwa na footwork nzuri, kuwa sweeper sio shot stopper. Yaani sio wale wa kudaka kama nyani makipa wao. Kipa ni sehemu ya wachezaji wa Yanga wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo Yanga pale wakianza pale wana ukuta wao, tunaposema 4 kama wanavyotumia Nabi kwenye makaratasi 4 4 2 3 1, sio kweli, 5. Yaani wanaanza wengi Yanga kwa sababu Djigui Diarra anakuwa mbele pale, ni miongoni mwa walinzi wa Yanga. Anasaidia kutengeneza vi triangle. Unajua wakati mnacheza possession style of play, mpira ule wa kumiliki, timu huwa inapambana kwa ajili ya kadri walivyofundishwa mazoezini, kila mara kutengeneza vipembe tatu ili muweze kuwawini wapinzani. Unajua akishakuwa na pembe tatu, mkija wawili, mkija mmoja, mwezi kupata mpira kama wako makini, kwa sababu mtasafishwa bwege ile rondo. Mkija huku inapigwa huku inapigwa. Kwa hiyo Diarra kitendo chake cha kuwa kwenye mstari pale highline ni kwamba mstari wa mbele pale kwenye nani yao, anakuwa miongoni mwa wachezaji, anaungana na Bangala, anaungana na Dickson Job, anaungana na mabeki yote wa pembeni hapa. Anaweza kawa Juma Shabani, anaweza kawa Lomalisa, anaweza kawa Kibwana Shomari, anaweza kuwa Bryson, vyovyote atakavyopanga kocha. Kwa hiyo Yanga watumie hawa watu hawa, lakini wakati huo wana mtu kama Kennedy Musonda yuko vizuri, katoka Zambia huko akiwa kule amefunga mabao 11 katika mechi 17, ambao ile kipimo chetu cha mshambuliaji ukiweka 11 chini ya 17 utapata 0.65, kazidi kiwango cha mshambuliaji bora ambacho ni 0.5. Hapa tunapozungumza kashacheza dakika 81 kabla ya mechi dhidi ya Namungo. Shot on target 2, hajafunga bado. Lakini mechi dhidi ya Namungo pengine angepata assist. Mayele hakuwa kwenye kiwango kizuri siku ile. Of course muunganiko wao chemistry kama bado hivi haijakliki, lakini kwenye mechi dhidi ya Namungo anaonekana Musonda anavyopambana, ametoa mapande ambayo unajua tatizo la assist unampigia mpaka afunge. Mayele kampigia mfano mmoja hapo, kama unakumbuka vizuri kwenye ile mechi. Hadi Mayele mwenyewe kashika kichwa anashangaa kwa nini kakosa bao. Kampigia pande nzuri sana, Mayele akapiga nje, manake kamnia assist. Sasa wabongo maana tunaangalia, oya, huyo si striker eh. Ah, bao mangapi mpaka dakika? 0. Assist 0. Ah, tushapigwa. Uwezo kumpima mshambuliaji kwa mechi hizi tatu jumla alizocheza za ligi kuu, afu unasema huyo si mbaya, kwa sababu ashathibitisha kwenye ligi bora namba 14 ya CAF Zambia. Amepiga mabao 11 katika mechi 17 na hapa yupo Tanzania anaongoza bado kwa mabao Zambia. Kikubwa zaidi, nikitumia neno mikimbio watu wako watacheka, maana wanataniana Simba Yanga, no, wanampima sasa kwa mikimbio. Basi tusiseme mikimbio, tuweke Kiingereza runnings. Ana uwezo mkubwa sana pale kati, amedhihirisha hilo Zambia hata katika mechi hizi, ukiacha kupima kwa mabao na assist. Mfano hiyo mechi dhidi ya Namungo alicheza vizuri sana. Kuna moja ameenda pembeni katoka vizuri, akalambwa, I mean kacheza follow, kenda chini, akusubiri refa, akainuka, akaachia mashine, lakini uzuri wake alikutana na kipa mzoefu Dida Deogratias Munisha, alisimama sehemu nzuri akacheza ule mpira. Ile yenyewe inatosha kuwa tishio kwa US Monastir, kwa sababu kocha anaweza akaamua akawachezesha wote, kwa sababu Musonda anao uwezo wa kutokea pembeni vile vile, au kocha akaamua akamchezesha kati pale, kwa sababu mara nyingi mabeki wa upinzani wanamwangalia Mayele, zinapatikana second balls wa kuzitumia sasa.
Musonda anaweza akanufaika zaidi kwa mtindo huo. Kwa hiyo Yanga waendelee staili yao ya na shauri kumiliki zaidi mpira na wasihofu. Hii ni hatua ya makundi, sio knockout. Hii ni ligi yenye mechi 6. Na Yanga hawana staili nyingine imethibitika chini ya Nabi ya kucheza isipokuwa wao ni kukaa na mpira. Hawawezi wakabadilisha staili yao katika mechi dhidi ya Monastir kwa sababu uwezo wa kupaki basi hawana. Kupaki basi nao kuna sifa yake. Miongoni mwao ni pamoja na kuwa na mabeki 6 feet. Beki wao mmoja wanamtegemea mmoja wapo ni pamoja na Dickson Job. Dickson Job sio mzuri katika kuokoa mipira ya kupigwa pigwa mipira ya cross cross. Lakini pia ambalo wawe makini pia waepuke unnecessary fouls karibu na lango lao. Kwa sababu Yanga kwenye kucheza faulo, mipira ya kutenga nayo sio wazuri. Imethibitika hivyo hata katika ligi. Kwa mfano mechi ya mwanzo ya 2-2 na Azam, mabao yote mawili ya Azam yalitokana na mipira ya kutenga. Kama unakumbuka vizuri, alifunga Malikundu, alafu kuna na lingine la pili pia lilifungwa kutokana na mpira wa kutenga, sio sopo, ile mechi ya kwanza, si ndio? Lakini hata mechi walifungwa, walishinda 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, nakumbuka alifunga Roland Msonjo, ni kona. Katika haya 10 yapo mingine kadhaa, sio wazuri sana kwenye mpira wa kutenga. Kwa hiyo waepuke unnecessary fouls, fouls zisizokuwa na sababu, isipokuwa tu waendeleze pia ubora mwingine. Yanga wamekuwa hivi karibuni, Nabi sijui kawapa nini, hawana kawaida ya kulalamikia refa, yani wanaenda kumvamia refa kwa sababu ile mara nyingine anamtoa mchezaji mchezoni. Yanga wameonekana, sijui katika mechi hiyo labda ndo aanze tena kurudi za kizamani. Yanga wanaweza kafanyiwa visivyo stahili na mwamuzi, lakini hawatumii muda mwingi kwenda kulalamika na refa wakiwa ugenini kwa Waarabu. Hilo ni jambo muhimu sana kwao, kwa sababu wakati mwingine ukifanya hivyo inaweza kawahamasisha mpate kadi zikawadhuru, na huyu refa anaenda kuchezesha, jina limetoka kidogo, ni mzuri mno katika kupunish unsporting behaviors, michezo tabia zisizohusiana na michezo. Unakula njano njano, ukipata mapema baadaye inaweza kupa nyekundu. Kwa hiyo Yanga cha kufanya wadumishe staili yao ya kucheza, wamiliki zaidi, wasiwe na shaka kama walivyofanya na Club Africain. Lakini all in all pia wataangalia na mwenendo wa mechi, kwa sababu sikalili aina moja ya kucheza alafu mpinzani unamwona vingine, basi inabidi ubadilike, na kocha Nabi anaweza hayo. Matumaini ni makubwa kwa Yanga kuambulia kama ilivyokuwa kwa Simba, kwa Horoya, na kwa Yanga pia naona kuna matumaini makubwa sana ya kuwa na matokeo chanya, hata ushindi au sare. Lakini dakika 90 ndo zitaamua, maana klabu anaenda kucheza nayo ipo kwenye kiwango, ipo nyumbani. Mtu nyumbani kwake usimchukulie poa.
Yes, mtazamaji wa Bonatv ambaye ulikuwa unamsikiliza hapa, ambaye alimwaga ung'eng'e, mimi nasema alimwaga data za kutosha kwa kweli, pengine wengine tulikuwa tusifahamu. Ni mzee wa data Ramadhani Mbwaduke alihakikisha kwamba unayapata yote ambayo hatuyajui, ambapo wapinzani wa Simba pamoja na Young Africans ambao pengine hakuna hata mmoja ambaye anaweza kazifahamu hizi ambazo alikuwa anatupa. Mzee wa data Ramadhani Mbwaduke amefungia hapo. Hii ni Bonatv. Mimi nilikuwepo ni James Ebo Golden Boy, nyuma ya kamera alikuwepo ni Zenasi ambaye alihakikisha unapata mfumo wa HD katika picha yake, ambaye alihakikisha focus pamoja na lens vinakuwa mahala pake. Wakati mwingine, lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri.